Ambao mradi huu unahudumia takriban vijiji vitatu. Maanake kaya ambazo zinapata huduma kwenye mradi huu ni zaidi ya kaya 10,000. Maanake unahudumia watu wengi. Lakini kwa taarifa nilizonazo, mradi huu umekuwa ukiyumbayumba, umekuwa ukisuasua, na takriban miezi mitatu mpaka minne mradi huu ulikuwa hauendi, hautoi huduma kwa wananchi. Sasa ikifika hatua miezi mitatu minne wananchi hawapati huduma ya maji, hilo ni shida, hiyo ni kero. Na maji siku zote huwa nasema maji hayana mbadala. Vitu vingine unaweza ukafanya ukapata mbadala wake, lakini sio maji. Kwa hiyo nimepita, nimeshuhudia. Zamani walikuwa na mradi huu unaendeshwa kwa kutumia jenereta, lakini watu wa TANESCO wameshatimiza majukumu yao, wamefunga tayari miundombinu ambayo sasa hivi itaruhusu sasa mradi huu kuanza kuhudumiwa kwa kupitia umeme. Na nimewaelekeza, na hayo ndio yatakuwa ni maagizo yangu ya serikali kwamba mpaka ikifika ndani ya masaa 48, kwa maana muda huo ndio unaotoa mradi huu uwe umekamilika na wananchi wapate huduma ya maji. Na vile vile nitapita tena kuja kuangalia haya maagizo ambayo nimeyatoa kwa maana masaa 48, je, yametekelezeka? Kwa sababu tayari na wenyewe wamesema kama miundombinu imeshafungwa, wanachorekebisha leo, manake nimewapa tena leo na kesho. Lengo ni kuhakikisha tunaendelea kutoa huduma kwa wananchi. Lakini jambo lingine ambalo nimeliona hapa changamoto huko nyuma, miundombinu iliyojengwa iliyotumika hapa haikuwa miundombinu rafiki. Hata ile value for money, wakati mradi unajengwa mwaka 2013, mkandarasi aliyopewa hii kazi hakujenga kwa kutumia ile mabomba ambayo yana ubora. Kwa hiyo na hili nalo tutalichukua, tutaliangalia kwa kina. Na hii fursa sasa, ninachotaka kusema kwamba safari hii katika wilaya yetu ya Rorya, wakandarasi ambao wanapewa tenda lakini hawafanyi vizuri, hawaleti mabomba ambayo yanakizi viwango na yako kwenye ubora, nafasi hiyo tena haipo. Na yoyote ule ambaye ataona kama hapa anaona ni kama kuna mwanya kwa yeye kuendelea kutumia fursa hiyo kuleta miundombinu na mabomba ambayo hayana viwango, mtu wa namna hiyo tutamchukulia hatua, hatutomuonea aibu, hatutomuonea haya, tutakula naye sahani moja. Lakini jambo lingine la tatu sasa, huu wito na rai yangu kwa wananchi wote wa wilaya ya Rorya, wao ndio wa kwanza kulinda miundombinu ya maji. Na hapa Kirogo, moja ya changamoto ambayo nimeiona, wananchi wengi wanakatakata mabomba. Wananchi wengi wanachukulia mabomba kama mzaa. Sasa natoa onyo kwa wananchi wote, fursa, nafasi ya kuchezea tena miundombinu ya maji katika wilaya hii ya Rorya haipo tena. Na yoyote yule ambaye tukimgundua, tukimkamata, tutashughulika naye, ni mhalifu kama mhalifu wengine. Lakini kwa watendaji na viongozi wote kuanzia ngazi ya kata, kijiji na vitongoji, natoa maelekezo kila mmoja akasimamie ulinzi wa miundombinu, ulinzi wa haya mabomba. Ni jambo la msingi sana. Mheshimiwa Rais anatupa vitu vingi vyenye thamani kubwa, miradi mingi, lakini watu wakishindwa kusimamia hiyo, maanake itatuletea changamoto nyingi. Kwa hiyo wito wangu na rai yangu kwa viongozi wote kuanzia kata, watendaji wa vijiji wasimamie, na wenye viti wasimamie hii miradi, wasimamie miundombinu, kwa sababu lazima tuilinde, lazima tuichunge. Bila kuchukua tahadhari za namna hiyo, maana yake miundombinu hii itakaa tu kwa muda mfupi, na malengo ni kuendelea kutoa huduma kwa wananchi kwa muda mrefu. Lakini la mwisho kabisa, kwa mwaka huu RUWASA watatenga bajeti ili kuboresha mabomba yale ambayo hayakuwa katika ubora na kiwango chake. Kwa hiyo wito na rai yangu, ndani ya masaa 48 wananchi wa Kirogo waanze kuyaona maji. Ndani ya masaa 48 changamoto zote ziwe zimetatuliwa. Ndani ya masaa 48 RUWASA wapige kambi hapa. Wananchi wanachotaka kuona ni huduma, wananchi wanachotaka kuona ni maji.
Kiufupi tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Rorya, na kama alivyotupa ndani ya masaa 48 tutayafanyia kazi na tutamrudishia majibu kwamba mradi huu sasa tayari changamoto iliyokuwepo huko ziwani tumeikamilisha. Lakini pamoja na yote hayo, changamoto zilizokuwepo zote kwenye mradi huu tutazikamilisha ili wananchi waendelee kupata huduma ya maji katika kijiji cha Kirogo, kijiji cha Wamaya na kijiji cha Nyabiwe.
Kwa hali hii iliyopo, mradi huu ni mradi mkubwa, inategemea vijiji vitatu, lakini kwa muda mrefu unapokosa kufanya kazi, wananchi wanateseka sana, mpaka wanatumia maji ya madimbwi kiasi kwamba magonjwa wanaweza wakapata magonjwa ya kuambukiza na mambo mengine. Kwa hiyo maelekezo aliyotoa masaa 48, mimi nashukuru na ifanye kazi kwa wataalamu wetu ambao wako hapa.
Changamoto zinazotukumba ni pamoja na ukataji wa mabomba, wananchi wanakata mabomba. Kuna changamoto nyingine, mabomba yaliyokuwepo hapo awali unakuta kwenye viungio waliungia viungio ambavyo havikuwa imara, double sockets. Kwa hiyo maji yanapokuwa na presha kubwa, zile double socket zinapasuka. Na alivyo.